Moto huu ulianza kwenye saa 12:30. Baada ya kupata taarifa tulifika eneo hili, lakini tukakuta tayari sehemu ambapo kulikuwa na kiwanda cha magodoro kimeshaungua. Hili eneo lina viwanda vitatu ambavyo viko kwenye jengo moja. Cha kwanza ni cha magodoro, lakini cha pili ni cha mifuko na cha tatu ni cha waya. Kwa hiyo eneo la magodoro ndio lilikuwa limeshika moto na limeunguza karibu material yaliyokuwemo ndani pamoja na magodoro yenyewe yaliyokuwa yamezalishwa. Kwa hiyo juhudi tulizozifanya ni pamoja na kutafuta watu wa fire wako hapa, watu wa makampuni binafsi wako, watu wa Kiwango Security wako, watu wa SHGA wako, fire tumeita kutoka bandari na hata wengine wa airport sasa hivi wako njiani wanakuja. Tumepata msaada kutoka kwa makampuni haya, tunawashukuru sana kwa mchango wao kuhakikisha kwamba mali za hapa haziungui zote, pamoja na kwamba ajali imeshatokea. Hakuna madhara kwa binadamu kama nilivyosema, hakuna mtu aliyekufa ama aliyeumia. Zaidi tu ni kwamba sasa mali hiyo imeteketea, lakini bado hatujafahamu ni mali ina thamani ya kiwango gani. Chanzo bado tuna investigate, lakini chanzo bado hatujafahamu kilichosababisha hasa kutokea kwa moto huu ni nini, bado hatujafahamu. Baada ya muda sio mrefu tutakuwa tumeuzima kutokana na juhudi kubwa ambazo zinaendelea za watu wa fire, watu wa makampuni ya ulinzi binafsi, lakini msaada mkubwa tuliopata kutoka kwa watu wa DAWASA kutufungulia ikoki ya bomba ambalo linapita karibu hapa hapa. Kwa hiyo magari haya badala ya kwenda mbali yanachukua maji hapa hapa karibu na kutuwezesha kuzima. Kwa hiyo baada ya muda mfupi na imani moto huu utakuwa umezima. Tutafanya uchunguzi wa kwetu kama polisi, lakini pia na imani tuna utaratibu wa kuunganisha nguvu na watu wa fire, lakini pia na wengine kwa ajili ya kuidentify hasa nini source ya utokeaji wa tukio hili.
Ulitoka moto mkubwa sana, yani ulitishia eneo lote, lakini tunashukuru juhudi zimefanyika na viongozi wenyewe wamefika kama mnavyomuona. Huyu ndo mkurugenzi mwenyewe kafika alfajiri, tumekuwa naye anapambana ya. Kwa hiyo nachotaka tu kuongeza ni kwamba inabidi viwanda vyote sasa viwe na fire, viwanda vikubwa kama hivi, yani viwe na fire ya ndani kwa ndani, viwanda vyote vikubwa kama hivi. Hawa ni wawekezaji wakubwa na tunawaheshimu sana. GSM wameweka kiwanda kikubwa cha magodoro, viwanda vya kila aina, na kama unavyojua sera yetu sasa ni ya uwekezaji wa viwanda. Sasa kiwanda kama hiki kinavyopotea mabilioni ya pesa inaumiza sana nchi.
Kikweli hali ni mbaya zaidi kwa sababu tangu saa 12 asubuhi bado tulikuwa tumeona moshi umetanda sana eneo hili. Tumekuja kuokoa, lakini kuna baadhi ya vitu vingi vimeteketea, lakini vichache ndo vimepona. Lakini bado kikweli kabisa hali ni mbaya kama mnavyoona, bado juhudi za uokoaji zinaendelea.
Huko ndani bado moto wanaendelea kuzima na kuna moshi mkali, tunashindwa kuingia ndani. Ni kiwanda cha magodoro ndio kilichoungua, pamoja na mashine za kuzalisha magodoro na nini.